Lakini Karen. Halo.
Mapema sana nilikueleza juu ya haya yanayoendelea. Ukajifanya wewe ndio wewe. Eti unapiga mbizi kwenye bahari ya mapenzi. Haya. Mwenzetu Mwindi wa Kusini, umefikia wapi? Umeona anavyokugaragaza eh? Dogo wangu. Umechoka. Una kazi ya kulialia tu kama chizi. Hivi mbona kwenye msiba wa mama wala wa baba hujalia kama hivi? Au unataka kumaanisha kuwa ulikuwa hujaumia kama unavyoumia sasa hivi?
Bro, hebu niache kwanza.
Sawa. Mimi nakuacha. Lakini baadaye ukiwa sawa, nahitaji kuzungumza na wewe.
Maumivu ya moyo naumia, mateso nayopitia naangamia, sio kama hawaoni, ila kwangu kiza. Usiku wa nuru, wa nuru, usiku.
Hapa nimezidi kupungua.
Yaani mimi hata sijui ndio umepungua ndio umefanyaje sijui.
Ah bwana.
Ehe, za hapa. Wewe ukai. Naona kama mlingoti. Ndo kanadeka madai yake.
Sasa mimi si ndo mdogo.
Ehe, za hapa.
Dadangu, sisi tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri kama unavyotuona. Sijui wewe uko utokako.
Uko kwema na kweli nawaona. Mna furaha wenyewe, matatizo yameisha nini?
Yameisha dada yangu. Hivi tunavyoongea mgonjwa wetu yupo humo ndani.
Nimesikia sahihi au masikio yangu yamenisaliti? Eti umesemaje?
Ndiyo dada, mgonjwa yuko hapa ndani na mimi ndo nilochukua hayo maamuzi kwa sababu tu ya kulinda furaha ya mdogo wetu Karen.
Sawa, nataka niende nikamuone. Nipo chumba gani? Chumba cha wageni au chumbani kwako Karen?
Yupo kwangu. Mungu wangu. Sasa tunafanyaje dada yangu? Halafu mbona kaja bila taarifa?
Habari yako?
Si jambo, namshukuru Mungu, maana maumivu yanaendelea kupungua.
Pole sana. Unatakiwa ujitahidi kumeza dawa kwa wakati, ule na unywe maji mengi pia.
Sawa, nitajitahidi.
Ah, samahani. Ndugu zako umewapa taarifa kwamba uko hapa na unaumwa?
Hapana, hakuna niliyempa taarifa.
Mimi ndo nilomgea hizi taarifa na ndio maana kaja, ila wewe usijali, kuwa na amani.
Twende tukamsikilize tuone anasemaje.
Haya, twende kwa sija akamfukuza mtoto wa watu.
Inabidi uwape taarifa, maana sasa hivi waliko huko lazima wana wasiwasi. Sawa,
Nitafanya hivyo, japo namba nyingi zimepotea na simu.
Hivi nyinyi mna akili kweli kwenye hivyo vichwa vyenu au vimejaa matope? Hmm? Mnaanzaje kuishi na mtu humu ndani? Hivi unajua mna hatari sana nyinyi. Hey.
Sasa ningefanyaje dada yangu? Mimi Aida sijawahi kumuona ndugu yake hata mmoja. Haya, na mimi kama ningemwacha ningesaidiwa na nani?
Hmm? Kwa hiyo ndo kajitokeza tena mama Huruma ili kutoa msaada. Haya, niambie, huko hospitali kapimwa kaonekana kaumia kiasi gani? Dadangu, yule mgonjwa wala hajaenda hospitali, na hata yeye mwenyewe anasema hajaumia sana, na unamuona anavyoendelea, yuko poa tu. Haya, sawa, tufanye kapona kabisa. Haya, aliumiaje?
Alitekwa na kuteswa na ule mpuuzi Nathan. Mimi ndio nilimuokoa na hana tegemezi zaidi yangu.
Kelele! Pumbavu mmoja wewe. Eti mimi namuokoa. Hana nani? We mama yake au we baba yake? Hivi mbona una akili wewe eh? Jamani, mnachukua mtu mnamweka humu ndani eh? Ndugu zake hawajui, hamjui chimbuko lake. Jamani nyinyi, mtu kaumia, hata hospitali hakuna. Hebu niambieni, ikitokea amewafia humo ndani, mnampeleka wapi? Na itakuwaje endapo mtaambiwa nyinyi ndo mmemuua? Dadangu, mbona umeenda mbali kiasi hicho eh? Sisi tumemsaidia tu kama binadamu mwenzetu. Nasema hivi, sitaki kumuona humu ndani. Nimemaliza.
Dada, mbona unanifanyia hivi? Mi nampenda sana Aidan na siwezi kukaa mbali naye. Dadangu, nina ombi moja tu kwako. Naomba umwache Aidan aendelee kukaa hapa mpaka atakapokuwa sawa, kisha ataondoka. Hilo tu dadangu.
Karen, hivi wewe ni kiziwi au una matatizo ya afya ya akili? Karen, Karen, naomba mumtoe huyo mtu wenu humo ndani, la sivyo naenda kumtoa mimi.
Sawa, nimeshakuelewa.
Jitu halina akili.
Mengine yanauma na choma, usiombe yakukute. Wapo wabaya wenye chuki zao, lazima wakufute. Maumivu ya moyo naumia.
Usilie mdogo wangu, tutajua jinsi gani ya kulimaliza hili swala. Umenielewa? Nyamaza.
Usiku wa nuru, wa nuru, usiku wa nuru, wa nuru, usiku wa nuru.
Karen, umeanza lini kunificha kitu kinachokuumiza? Au mimi ndio tatizo?
Hapana Aidan, wewe hujawahi kuwa tatizo kwangu.
Sasa ni nini kinachokuumiza? Mbona hutaki kuniambia?
Aidan, umemwona huyu mgeni aliyekuja? Huyu ndiye dada yetu mkubwa niliyekwambia haishi hapa.
Nilihisi hivyo hata kabla hujaniambia.
Hivi dada, unahisi unachokifanya uko sahihi kweli? Ushawahi kukaa na kufikiria unamweka sehemu gani mdogo wako Karen? Huoni kama unampa wakati mgumu? Sawa, tumekosea. Jaribu basi kujali hata hizo hisia zake.
Hivi Karo, kumbe hata wewe hujakuwa eh? Yaani una limwili likubwa la bure. Nikuulize, kwa mfano tumeamka asubuhi tunakutana na maiti hapa, tunaipeleka wapi? Hivi wakati mlishauriana hayo maujika yenu, mlishauriana na hatari ambayo inaweza kujitokeza?
Lakini dada, kilichofanya mimi nikwambie uje hapa ni kumsaidia mdogo wetu Karen na kumweka sawa pia. Lakini toka umekuja dada yangu, wewe umekuwa ni mwiba mkali sana kwake, mpaka najuta.
Wewe Puto, wewe usitaki kunipanda kichwani. Nasema hivi, msimamo wangu uko pale pale, sihitaji kumuona humu ndani.
Vizuri kama umejua kabla. Sasa mpenzi, mimi naona au ngoja. Aidan, unaonaje tukaondoka hapa tukaenda kukaa kule kwako? Maana hapa nahisi hautakuwa huru kabisa. Dada yangu ni mkoloni kwisha kazi.
Karen, kwa hiyo hicho ndicho kinachokuuliza au kuna mengine ambayo mimi siyajui? Tafadhali niambie, nitakuelewa. Mimi sio mtoto.
Aidan, nakupenda sana, sipo tayari kukupoteza. Wewe ndio mwanaume pekee niliyekukabidhi moyo wangu, mwili wangu na maisha yangu. Aidan, tafadhali usiende mbali na mimi.
Usijali Karen, mimi ni wa kwako peke yako. Nilikupenda, ninakupenda na nitaendelea kukupenda katika maisha yangu yote. Inaonekana kuna jambo zito linamtatiza Karen, na bila shaka ni ndugu yangu.
Nakupenda zaidi Aidan.
Nalijua hilo na najivunia sana upendo wako kwangu. Niambie, unataka tuondoke lini? Au unataka tuondoke leo?
Ikiwezekana tuondoke tu leo.
Basi limeisha. Wewe nenda kaendelee na shughuli zako, alafu ukimaliza tutaondoka baadaye.
Asante.
Hao ni vile.
Umenielewa? Kama hana ndugu na washauri tu, yaani huo ni ushauri wa bure. Mpelekeni huko kwenye mashirika huko ya kusaidia watu ambao hawajiwezi. Umenielewa wewe? Wewe mwambie huyo mwenzako nikirudi hapa sitaki kukikuta hicho kifaranga chenu. Mwamshakitoa kabisa.
Huyu ni dada wa aina gani huyu jamani? Dada hasikii chochote, hasikii ushauri, yani hamna hata kimoja anachokisikia. Yeye ni ukali ukali ukali, na yeye muda wote amekuwa kama mbogo. Mimi naye sijui ni umbea gani ulionituma mpaka nikamwambia. Najuta mimi.
Karo, sijali dadangu. Aidan ameelewa.
Wewe umemwambia? Amesemaje? Hajatufikiria vibaya kweli? Maskini Aidan wa watu.
Aidan wangu ni mwelewa sana. Amenielewa na tutaondoka jioni.
Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo hajafikiria chochote, si ndio? Safi. Sasa hivyo hivyo mdogo wangu hatakiwi kujua kinachoendelea humu ndani. Yaani usije ukamwambia.
Sawa dada, niko makini kwa hilo.
Good. Usilie basi. Sawa.
Mm.
Halo mganga, za muda.
Salama Teddy, nakusikiliza.
Ni hivi, unajua ule rafiki yangu ana shida sana. Kwa na imani chochote utakachomwambia ni lazima akifuate.
Umeshaanza mambo yako. Unataka kusemaje?
Namaanisha ya kwamba usije ukamtajia vihela mbuzi, maana nakujua wewe, ushinde kumtajia 50,000. Pesa anayo na ana shida, kwa hiyo usije ukawa na kigugumizi.
Sawa Teddy, nimekuelewa. Kwa hiyo nitaje hata milioni 1?
Wewe tu, ila cha msingi mzigo wangu ufike kwa wakati. Na kumbuka ya kuwa utaponunua vifaa pesa inayobaki ni pasu kwa pasu.
Sawa, nimekuelewa. Haina shida, nitafanya hivyo.
Binti, kwenye kazi yako kuna vifaa lazima nivitafute mchana huu.
Nakusikiliza mganga.
Inatakiwa pesa kulipia usafiri pamoja na manunuzi ya dawa.
Sawa, ni shilingi ngapi?
210,000. Na kwa ajili ya kazi yangu 800,000. Nimeamua nikwambie mapema ili ufanye taratibu.
Mbona pesa ni nyingi sana mganga? Tafadhali naomba unipunguzie.
Binti, chaguo ni lako, ufanye dawa au uache. Halafu ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mimi namsaidia mtu hata bure, lakini ambaye anaumwa naweza kununulia hadi vifaa, maana ugonjwa haupigi hodi wala kujiandaa. Lakini mtu kama wewe, mapenzi ni starehe tu mama, au biashara. Sasa mtu unataka biashara ziende, unataka mume arudi au apandishwe cheo, halafu kutoa pesa utaki. Toa pesa upate pesa.
Mengine yanauma na choma, usiombe yakukute. Hapo wabaya wenye chuki zao lazima wakufute. Maumivu ya moyo naumia, mateso nayopitia naangamia, sio kama hawaoni, ila kwangu kiza. Usiku